Za asubuhi tena mtazamaji, siku nyingine leo ya Ijumaa ya tarehe 6 Juni 2025. Karibu sana katika mkusanyiko wa magazeti asubuhi ya leo katika studio zetu zinazopatikana hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gordon nikusogezea magazeti haya, lakini pia tuna jambo zuri kabisa pale Kahama. Kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya Manispaa Kahama kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4. Upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yoyote atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine ili aweze kupatiwa matibabu hayo ambayo yanafanyika bure kabisa. Karibu sana katika magazeti, nikianza na gazeti la Mwanahalisi hapa ameandika kwamba Gwajima asaka uraisi, wapambe CCM washikwa kiwewe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Mbowe asubiriwa Chaumma. Huyu jamaa anahofia kwenda Chaumma kisha Mbowe asiende. Yuko njia panda, ana wasiwasi kuwa fedha zinazotumika kujenga Chaumma zinaweza kukata wakati wowote. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Lakini Chadema walia na jaji ni siku moja baada kuburuzwa mahakamani, lakini CCM yazidi kujiweka sawa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14. Tanzania Leo wameandika kwamba Canada yashusha neema Tanzania miradi ya shilingi bilioni 248.5, lakini Daktari Nchimbi avipa neno vyombo vya habari. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Rais Samia afunguka watumishi wa shetani, aongoza Harambee KKKT, achangia shilingi milioni 250. Askofu Malasusa ampongeza kwa upendo. Sumaye achambua maono ya Samia, asifu uzalendo na utendaji wake. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. SGR mbioni kufanya safari 4 kwa siku da tu Dodoma. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini mikopo uzima kausha damu sasa yapatiwa matibabu. BOT yaya na mfumo mpya wa kifedha. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Sasa wale wanzengo na mia ambao tunapenda sana kwenda kwenye kausha damu, tumeshaletewa mfumo mwingine hapa, BOT yaja na mfumo mpya wa kifedha. Sasa sisi wenyewe binafsi tujiongeze, tuende wapi ili kuendeleza kupata mkopo wa fedha. Lakini nikiingia gazeti la Zanzibar Leo, wao wameandika kwamba siri ya kupaa ukusanyaji mapato Zanzibar yatajwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Daktari Samia atia nguvu ujenzi kituo cha watoto wenye mahitaji. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 2. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yaanza mazungumzo ujenzi kiwanda cha juice Pemba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Mama Mariamu Mwinyi aipongeza Multiclick Digital Solutions. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine Sauti ya Wanyonge hapa wa Machinga wameandika kwamba NMB yavunja rekodi gawio la bilioni 214.34 kwa wanahisa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Rais wa zamani wa Zambia fariki dunia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Samia, utumishi wa dini ni ule unaojenga jamii, aliongea katika kanisa la KKKT, avutiwa na uamuzi wote wa kujenga kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Lakini Daktari Mpango asema serikali imeweka nia kupunguza athari za kuharibu mazingira. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Majira hapa anasema gazeti la Huru la kila siku, NMB kuwalipa wanahisa gawio la bilioni 214.43. NMB kuwalipa wanahisa wake gawio la bilioni 214.3. Trump azuia raia kutoka mataifa 12 kuingia Marekani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Rais Samia alipongeza kanisa la KKKT nchini ni kwa kufanya utumishi wa dini unaosaidia jamii na kuwezesha wenye mahitaji, asema linapeleka ujumbe kwa wanaojifanya watumishi wa dini kumbe ni watumishi shetani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Ushirikiano Tanzania Canada wafanikisha utekelezaji miradi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Uelekeo hapa wanasema leo yetu ndiyo kesho yetu. Rais Samia amwaga milioni 150 ni za ujenzi kituo cha kulea watoto wenye mahitaji maalum. Jenista amwakilisha Samia Nigeria ni kwenye uzinduzi wa hospitali ya kisasa Afrika. Lakini pia madaktari bingwa Samia wafanya maajabu. Habari hii unapata katika gazeti hili la Uelekeo. Nunua au madaktari wamefanya maajabu ya namna gani? Nikiingia katika gazeti lingine hapa, gazeti la Mwananchi hapa wamesema kwamba kibano kipya kwa wapigaji mali za umma wapanga dili. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Kicheko kwa wanahisa NMB wakivuna gawio la shilingi bilioni 214. Sekeseke kanisa la Gwajima halijapoa. Shiponda akoleza moto Ubungo Dar es Salaam. Habari hii unapata Ubunge Dar es Salaam.
Sheikh Ponda akoleza moto ubunge Dar es Salaam, habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini Samia apiga dongo kiaina, agusia malezi kwa watoto, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mradi mpya kupunguza bei ya gesi ya kupikia, shilingi bilioni 270 zimetengwa. Na gazeti hilo la Mwananchi ndo gazeti letu la mwisho asubuhi ya leo. Sina la ziada, nimekusomea machache kati ya mengi ambayo yamejiri leo asubuhi katika magazeti. Wewe nenda kanunue nakala yako kisha upitie kwa ndani kile ambacho kimeandikwa. Nina jambo zuri sana kwa wana wa Kahama. Kambi yetu matibabu inatoa pale katika hospitali ya Manispaa Kahama kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yoyote atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Goto, nikutakia asubuhi yenye baraka. Bye kwa sasa.